Februari 8, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua Saidi Kiondo Athman kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, kuziba nafasi ya aliyekuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar Yusuf Mwenda, ambapo siku hii ya leo kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar Saidi Kiondo amekaribishwa katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Zanzibar, na hivi ndivyo ambavyo alivyoingia. Mara baada ya kukaribishwa, Saidi Kiondo alitoa nasaha zake kwa kuwataka wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato kujinasibisha kwamba wao ni wafanyakazi, hivyo bidii kwenye kazi inahitajika. Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi ni Said Day.
Taasisi ni ya kwetu na ni ya serikali. Kama ambavyo tungependa kujitambulisha ama kujinasibisha na ZRA, tujinasibishe na taasisi ambayo ina jina, taasisi yenye jina. Kila mtu anataka ajinasibishe na kitu chenye wasifu wa maana. Hatutegemei kwamba kuna siku itafika watu wataweza kujificha huko mitaani. Mtu ukiuliza wewe unafanya wapi, anasema mimi nafanya huko serikalini. Lakini hutaki watu wajue kwamba unafanya ZRA, kwa sababu pengine ZRA umeiharibu wewe mwenyewe, watu wakaichukia, ikawa haipendezi. Lakini fikie mahali kila mmoja ajinasibishe nayo kwa ufahari kabisa. Na kujinasibisha nayo ni kufanya kazi kwa bidii, ukafika malengo, kodi zikarudi kwa wananchi, wananchi wakapata manufaa, barabara zikajengwa, hospitali zikaimarishwa. Hata ukisema jamani, mimi nilikusanya kodi ambazo zimejenga barabara hii, watu watakupigia makofi, wataona ufahari. Kwa hiyo mwenyekiti, kama nilivyosema, leo ni siku ya makabidhiano na ndio siku ya kwanza. Tusiongee mengi sana tukatia nini, tukatia chumvi, kwa tukashindwa hata kuonja. Mimi mwenzenu katika kukusanya kodi, mwenzenu kabisa, kwa sababu niko huko kwenye kukusanya kodi miaka 25 na kusanya kodi miaka 25 sio kidogo. Nikutana na mishale huko na marungu na kila kitu.